Wakazi wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam wamepatwa na taharuki baada ya kijana alitajwa kwa jina la Ranji ambaye alimzika katika makaburi ya Kopa Mwananyamala, Dar es Salaam kuonekana akiwa hai. Kufuatia sakata hilo, wanahabari wetu walizungumza na ndugu wa msemaji wa familia ya kijana huyo ambaye ni babu wa kijana ambaye pia amethibitisha kumzika mjukuu wake huyo baada ya ndugu kukagua mwili huo.
Nilipata taarifa siku ya tarehe 10, mimi nikiwa nyumbani kwangu Mkuranga, napigiwa simu na watoto, mjomba, huku kuna tukio, wajina wako au mjukuu wako ameokotwa na polisi na amekufa. Amekufa eh? Kwa ajili ya nini? Naambia hatujui. Mimi nimepigiwa simu kutoka Mbagala. Mimi nilikuwa nimeenda shuleni kufuatilia habari za mjukuu wako ambaye amechaguliwa amepasi, anakwenda hapo Kambangwa. Nimekwenda Kambangwa natoka ndio napigiwa simu. Kwa hiyo na mimi nikaona mtu wa kwanza kukupigia ndio wewe mjomba, nikuarifu, maana wewe ndio kiongozi wetu wa familia. Kaambia sawa. Mama yako hapo nyumbani umeshamwambia? Ananiambia nyumbani sijafika. Basi ukifika nyumbani utaniambia. Kweli alipofika nyumbani akanipigia, na yeye mwenyewe dada yangu ambaye ndio anayekaa nao watoto akanipigia. Nikamwambia sasa sawa, nyinyi, mimi siwezi kuja huko moja kwa moja, mnatakiwa nyinyi sasa mtoke huko na mimi natoka huku Mkuranga, tukutane Mbagala kwa upande wa kwa mama kule ambako alikokuwa anaishi na alikokuwa ambao msiba ulikojitokeza. Kweli mimi nikatoka zangu Mkuranga, wanangu nao wakatoka huku, tukakutana Mbagala. Bahati nafika Mbagala na wao upande wa pili wa Kikeni na wao wanakuja pale nyumbani kwangu. Walivyofika tukakaa kuzungumza, tukajadiliana, ni kweli mmethibitisha? Akasema ni ukweli tumethibitisha. Mama mdogo na dada yake wakasema wao walithibitisha kabisa, na ndio na vijana wote wa pale eneo lile, kwa sababu wanamfahamu Ranji. Basi wakasema ni Ranji, ni Ranji. Nikamwambia sawa. Tukatoka pale nyumbani kwangu, ikabidi tena tuende kule Kikeni, ndio tukapanga na mpango wa mazishi. Tulichokubaliana nikamwambia hii police case, na kama polisi wameshachukua mwili kuupeleka Muhimbili, sisi hata tukienda Muhimbili hatuwezi tukaupata mwili, lazima tuanzie prosesi ya polisi. Kwa hiyo ndio tukatoka, mimi sikwenda, wakatoka wazazi, baba mdogo, babu yake kwa upande wa Kikeni na babu yake huku shemeji yangu mimi, wakaenda Kiburugwa. Bahati wakamkuta askari, wakajieleza, wakakubaliana, wakachukuzana mpaka Muhimbili. Kufika Muhimbili wakaenda wakaoneshwa, ndio huyu, ndio huyu, wakathibitisha kwamba ndio yeye. Basi askari akasema, jamani, mimi dokta, mimi kazi yangu nimemaliza, hawa watu sina wasiwasi nao, kwa hiyo ukishamaliza kazi yako itabidi. Akasema ndio, mimi mpaka nimalize nifanye postmortem, kwa sababu nilichokiona kimenistua, kwa sababu utosi ulivimba. Sasa kama utosi umevimba, lazima tujue umevimba kwa ajili ya nini. Akasema sawa. Kwa hiyo ukimaliza basi wao na waje kesho, wacha waende kesho, waje isizidi saa 4 ili waweze kuchukua mwili kwa ajili ya mazishi.
Wanahabari wetu walikwenda mpaka kwenye kaburi alilodaiwa kuzikwa na kujionea hali ya kaburi hilo. Pamoja na yote, wanahabari wetu walimwomba msemaji huyo kumwona kijana huyo, lakini amesema muda huo alikuwa akihojiwa kituo cha polisi cha Kizulani.
Kilichotokea mimi sikukifahamu, ila nilikuwa nyumbani kwangu Mbagala Kingugi, nikapigiwa simu asubuhi na mtoto wa wifi yangu ambaye ni huyo baba wa huyo marehemu na huyo mdada ni mtu na ndugu yake. Unaona? Nikapigiwa simu, shangazi, shangazi uko wapi? Nikamwambia mimi niko Kingugi. Mbona nampigia mjomba simu hapatikani? Nikamwambia mjomba wako yuko wapi? Yuko shamba Mkuranga. Mimi niko hapa Kingugi. Unaona? Basi kama uko Kingugi, mume wako amefariki. Nikashangaa, mume wangu nani? Ranji. Ranji. Ilikuwa siku ya Jumanne. Ilikuwa siku ya Jumanne asubuhi. Ndio akaniambia basi mume wako amefariki. Mume wangu gani? Akaja Ranji. Ilikuwaje? Kafa kwa vipi? Alikuwa anaumwa? Hapana. Nasikia amefanyaje? Amepigwa na ameuawa. Basi akakata simu, mimi nikawa nimemtafuta nani? Mume wangu.
Nikamuelewesha, akaniambia haya, na yeye akatoka huko akamwita baba mzazi wa marehemu, akaja wakakutana, wakaongea jinsi ilivyo, wakaanza kufuatilia process mpaka polisi. Unaona?
Alikuwa amepigwa?
Ndio sielewi kama kapigwa au kavipi, lakini alikuta kafanyaje?
Mhm.
Amefariki.
Mhm. Mhm.
Stori hii imeandaliwa na wanahabari wetu Neema Adrian na Richard Bukos wa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.